Karibisha kaimu kocha mkuu wa Simba Sports Club Seleman Matola aje kuzungumza maandalizi kwa ujumla wa mchezo kuelekea hapo kesho dhidi ya Mtibwa Sugar. Karibu.
Asante. Awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kweli tuko vizuri baada ya kumaliza game zetu mbili dhidi ya Mbeya City na KMC. Sasa tunaelekea kwenye mchezo na Prison. Nafikiri maandalizi yetu sisi yanakwenda vizuri kabisa. Wachezaji wote wako tayari na kwa kweli kama tulivyosema, Simba ni timu kubwa, lazima tumalize katika njia ambayo ni nzuri, na makubaliano yetu ni kwamba lazima tufanye vizuri katika game zilizopita. Kwa hiyo tuna mechi kesho na Mtibwa, tunajua haitakuwa rahisi. Mechi itakuwa ni ngumu, tunajua Mtibwa hawako katika nafasi nzuri, wanahitaji pointi kutoka kwetu, lakini vile vile hata sisi tunahitaji pointi kutoka kwao. Kwa hiyo tumejipanga pamoja na ugumu wa mechi hiyo, tuhakikishe lazima tunapata matokeo katika game hiyo.
Asante sana. Nakaribisha maswali matatu kwa kaimu kocha mkuu. Karibu. Karibu.
Kocha Matola, kwanza hongera katika michezo hii ambayo umekaa kwenye benchi la ufundi, tumeona pia umepata matokeo mazuri. Naitwa Khalid Msabaha kutoka ITV. Kocha Matola, hongera kwanza. Tumeona katika mechi hizi ambazo umekuwa kocha mkuu kwa muda unapata matokeo mazuri, lakini hiki ni kipindi ambacho wachezaji wanaelekea ukingoni mwa mikataba yao. Kama kocha, kisaikolojia inakulia vigumu kiasi gani katika kuweka sawa wakae kwenye reli na kupata matokeo mazuri kwenye mechi zako?
Mi nafikiri kama niliwahi kusema kwamba tulifanya kikao na wachezaji baada ya kuweza kukabidhiwa timu. Kwanza cha msingi kwamba wachezaji wanitambua wao ni professional. Mchezaji kama mkataba wake unaelekea ukingoni, anatakiwa acheze mpaka mwisho, aweze kuwepo vizuri, kuongezewa mkataba. Lakini vile vile ni kipindi cha dirisha cha usajili. Mchezaji hujua kutoka sehemu hii kwenda sehemu nyingine ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo amalize vizuri, hata kama kuna timu itamhitaji basi aende kwa thamani ambayo itakuwa ni nzuri zaidi.
Swali la pili kwa mwalimu.
Mwalimu, naitwa Abdul Mia na natokea gazeti la Uhuru. Mwalimu, hadi sasa kikosi chako kimefunga mabao 39, ni tofauti, ni inakaribia nusu ya mabao ambayo mmefunga last season. Msimu unaelekea ukingoni, unadhani miongoni mwa sababu ambazo zimewafanya nyinyi kutofanya vyema msimu huu ni ukosefu wa kuwa na washambuliaji ambao ni hatari au kuna sababu zipi zingine ambazo pengine labda zilisababisha kutokuwa bora msimu huu?
Ya, mimi nafikiri hatukuwa na msimu mzuri kama unavyosema, hasa katika upande wa kutumia nafasi ambazo tulizozipata, lakini nafikiri kwenye mpira hivi ni vipindi ambavyo vinatokea, ujue vinatokea. Kwa hiyo nafikiri siwezi kusema kwamba hamkuwa na washambuliaji wazuri. Nafikiri wachezaji wetu walikuwa ni wale wale ambao walikuwa wanaanza kufunga katika game ambazo katika msimu uliopita. Kwa mimi nafikiri tu hatukuwa na msimu mzuri katika kipindi cha msimu huu.
Swali la tatu kwa mwalimu. Swali la tatu. Karibu.
Mwalimu, swali langu lingine ni kwamba wakati ambao mnaelekea kwenye mchezo huu wa dhidi ya Mtibwa mtakuwa mmebakisha michezo miwili, maanake mchezo huu ujao na mwingine ambao ni wa mwisho. Kuna idadi ya wachezaji ambao pengine labda walikuwa hawapati nafasi kwenye michezo ya regular ambao watu wengi walikuwa wanaamini michezo ambayo ya kuamua ubingwa labda au ya kuwania ubingwa. Hamna cha kupoteza kwa sababu tayari ameshajihakikishia kumaliza ligi katika nafasi ya pili, mshakuwa na uhakika wa kumaliza kwenye Champions League. Unaweza ukawa na rotation aina gani katika kikosi chako kwenye mechi dhidi ya Mtibwa Sugar?
Ya, ni kweli kwa sababu kwanza ukiangalia bado tuna injury wengi sana, pamoja kwa sababu kwamba unasema wachezaji ambao wapate nafasi. Mimi nafikiri mpaka tunamaliza game tano hizi nitahakikisha kila mchezaji ambaye alikuwa apate nafasi apate nafasi, japokuwa sio kwamba wengi walikuwa apate nafasi, nafikiri ni wachache sana na walikuwa wakipata nafasi ni nafasi chache, lakini nafikiri game zilizobaki hizi tutajitahidi kumpa nafasi kila mchezaji aweze kuonyesha uwezo wake.
Swali la nyongeza. Asante sana mwalimu, nakutakia maandalizi mema.